Tuna miradi mingine ambayo ni ya kimkakati kwa maana ya kuimprove mitandao yetu, lakini kuimprove serviceability ya barabara ya Tunduma kwenda Igawa. Kama tunavyofahamu, mkoa wa Songwe ndo lango kuu la SADC, linatuunganisha na mpaka wa Tunduma kwa maana ya bandari ya Dar es Salaam. Mizigo yote inayotoka Dar es Salaam kwenda nchi za SADC lazima ipite barabara hii alafu iende mpaka Tunduma. Kwa hiyo humu katikati tunaenda kuboresha. Moja, tunaboresha mizani yetu kwa maana tutahitaji tuwe na mizani miwili ambao tayari serikali imesha plan sehemu ya kuweka mizani panaitwa kijiji cha Iboya. Pale tutakuwa na mizani miwili zaidi ya mita 800 kwa 200 kwa kilomita 2.5 zimetengwa kwa ajili ya kunani. Tunasubiri tu sasa fidia za wananchi ziweze kulipwa, then ndo tuanze kufanya implementation. Na serikali imeshatoa ahadi kwamba sasa kabla ya kuanza ujenzi tutabidi tuwafidie wananchi wale, na baada ya kuwafidia ndo tutaanza kufanya implementation. Lakini mbele yake tunajenga parking. Ile parking haina uhusiano na Iboya, kwa maana watu wale wananchi walikuwa wanaulizia kujua, je, ile parking inayojengwa Chimbuya ndo ile ilitakiwa kujengwa Iboya? Sasa mpango wa serikali ni kwa maana ya kupunguza zile foleni barabarani. Ile ya Chimbuya inajengwa kwa ajili ya kusaidia kupunguza foleni ya magari ambayo yanaelekea Tunduma. Baada ya kwenda kupaki kule Tunduma, yenyewe yanaweza kupaki hapa, lakini baada ya kuwa yamepima Iboya kuelekea Tunduma. Kwa hiyo hizi parking zote mbili ni tofauti na zote serikali inazitengeneza. Ni rai tu kwa wananchi, labda tuendelee wao wavumilivu wakati tunafanya taratibu za kuweza kulipa fidia zao, na wakati huo tunaendelea na ujenzi wa hizi parking zingine. Lakini kikubwa zaidi, barabara ile kutoka Tunduma kwenda Igawa inaenda kujengwa njia nne kwa kutumia mradi wa EPC plus F, na serikali inaendelea na yule mkandarasi tayari yuko kwenye hatua mbalimbali ambazo anaendelea nazo kwa ajili ya kuja kutaka kuanza sasa ujenzi wa hizo njia nne.
Kwa majina anaitwa Rafi Msumari Jambia. Natumika katika kampuni ya Golden Coach, safari za Dar Kongo, Kongo Dar es Salaam. Parking itatusaidia sana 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 tena sana, kwa sababu parking kweli zipo, tunapaki kwenye parking za watu binafsi, ila changamoto kama unavyojua, changamoto ni nyingi sana. Huduma kwanza sio rafiki, sio huduma rafiki kivile. Sema kwa sababu ndo maisha ambayo tunayo, hamna jinsi, inabidi tuende nayo hivyo hivyo. Ila kwa parking hapa hii itakuwa bora sana, sababu mimi na imani huduma zote zitakuwepo. Tunajua huduma za kijamii bana, vyoo, maji. Sasa mapaki mengine unapaki maji hamna, vyoo changamoto. Kwa hiyo mimi na imani kama serikali wataboresha hapa, itakuwa parking bora sana. Salama ndo kipengele, kwa sababu unapaki kwenye parking unalipa ulinzi, lakini itaibiwa kitu. Mwisho wa siku unaambiwa bwana, hapa sio sehemu ya ulinzi, hapa ni sehemu ya kuegesha gari. Umeona bana? Kwa hiyo inakuwa hiyo changamoto unakutana nazo sana. Unalipa, inabidi ofisi yenyewe hawatakuelewa. Watakwambia ongea na mwenye paki, mwenye paki anakujibu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa kidogo changamoto, lakini serikali wakishaweka parking hapa, mimi na imani usalama utakuwepo. Vyombo vyetu vitakuwa salama, si wenyewe tutakuwa salama, huduma zitakuwa nzuri hivyo.
Mimi naitwa Zidadu Omari Gadau, ni dereva wa D&M. Itakuwa ni vizuri kwa sababu wakati mwingine unakuwa kuna msongamano hapo, unaweza kuingia ukapaki hapo asubuhi ukaendelea na safari. Huko tuna parking za watu binafsi na tunalipa kawaida, lakini unaweza ukatokea wizi wakati mwingine unakuta ndo hamna malipo aina yoyote. Inakuwa tu dereva anatakiwa uwajibike kwa sababu unakuwa umeshaibiwa, wenyewe wanakuambia wanapaki unapaki, lakini ulinzi unakuwa yani kama unajitegemea. Naona kama parking ni vizuri zaidi inavyojengwa hapa, ila ijengwe kwa haraka haraka ili tuweze kuanza kupaki hapo. Ujenzi uende haraka haraka tuweze kuanza kupaki hapo. Inakuwa ni vizuri zaidi. Inakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa upande wa Tunduma kule tumeenda kuweka facility moja kwa maana ya magari kwenda kuzunguka na kurudi. Kule tunaita turning point. Magari yakifika Tunduma yanaenda upande wa Rukwa kama kilomita 6 kutoka pale, yanaenda yanageuza kurudi kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye boda ya boda ya Zambia kwa maana Nakonde na Tunduma. Sasa ile serikali ilitoa fedha kimsingi ili kuwarahisishia wasafirishaji wasipate adha za kuzungusha gari zao. Kwa hiyo kule imeweka sehemu nzuri tu ya watu kwenda kugeuza gari zao na kurudi. Tunaenda kutengeneza pale roundabout nzuri, lakini pia kutengeneza barabara ambayo wale watu wanaweza kuzungusha gari zao kurudi kwenda kwenye boda. Nafikiri kufika hapo sasa naweza kutoa rai kwa watumiaji wa barabara kwamba barabara ambazo ziko kwenye bado ni za changarawe, na washauri wakulima na wafugaji, sehemu zile ambazo tunajenga hizo barabara za changarawe, basi kwanza mifugo wasipitishe barabarani kwa sababu inaharibu zile barabara za changarawe, na pia na kwenye barabara za lami na kwenyewe inaharibu pia. Watafute zile njia ambazo zimepangwa kwa ajili ya kupitisha mifugo, lakini pia wasilime karibu na eneo la hifadhi ya barabara, kwa sababu kulima karibu na eneo la hifadhi ya barabara linasababisha sasa ile barabara iwe finyu, lakini na maji baada ya kwenda sehemu ambayo inatakiwa kwenda yanarudi barabarani, alafu yanaifanya ile barabara iharibike kila wakati. Na kwa upande wa barabara ambazo ni za lami, na wasii sasa wananchi na wao wanaojenga karibu na hifadhi ya barabara basi wapate kupata uhakika wa mwisho wa eneo la hifadhi ya barabara, ndo wajenge kuanzia pale kwenda nje, kwa sababu sio vizuri kuja kujenga kwenye hifadhi ya barabara alafu baadaye ukabomolewa. Lakini pia na wakulima wengine bado wanaendelea kulima kwenye eneo la hifadhi ya barabara, kwa hiyo na wao tunawasihi ambazo ziko karibu na lami na wenyewe wasilime kwenye hifadhi ya barabara. Lakini wenye transporters ambao wana magari yao yakiharibika, basi wajitahidi yale mafuta yasiweze kumiminika kwenye lami, kwa sababu adui mkubwa wa lami ni maji na mafuta. Kwa hiyo vitu viwili vikiingia kwenye lami inaharibika mapema. Kwa hiyo na wao nawasihi wasimwage mafuta kwenye lami. Lakini pia tumeweka miundombinu kama road signs, zile alama za barabarani zinazowaonyesha wananchi kwamba hapa ni spidi labda ya 50, hapa kuna watu wanavuka, hapa kuna stendi, hapa hakuna stendi. Zile alama zote muhimu waweze kuzifuata bila kuziharibu, lakini wasizing'oe. Kuna wengine wana vandalize. Na tumeweka guide rails na guide post ambazo zinakuwa barabarani, na zenyewe tunasihi pia wasizitoe, ambazo zinakuwa zimewekwa kwenye madaraja, zinasaidia kuweza kumguide au kumwelekeza dereva aweze kujua apite wapi.